Video ya UNICEF inaanza kwa kumwonyesha Mwalimu Sam anaendesha baskeli akielekea shuleni.
Desert.
Mwalimu Sam anasema yeye ana falsafa yake ya ufundishaji.
If you want to plan for a year, you sow rice.
Ukitaka kupanga kwa mwaka mmoja utapanda mpunga, kwa mwongo mmoja utapanda miti, lakini ukitaka kupanga kwa maisha yako yote, unachotakiwa kufanya ni kuelimisha watu, na hivyo ndiyo falsafa yangu kama mwalimu.
For a decade, you plant a tree. But if you want to plan for a lifetime, what you have to do is educate people. That's my philosophy as a teacher.
Katika kila darasa uelewa wa watoto unatofautiana na ndiyo maana yeye huwaweka katika makundi tofauti.
I give each group a particular exercise per their learning ability.
Nawapa kila kikundi zoezi fulani kutokana na uwezo wao, na natenga muda wangu ili kuhakikisha nafikia kila kikundi ili kufikia kiwango fulani, na kila mtu ataweza kuelewa nafundisha nini.
I apportion my time so that I can help each group in order to reach a certain level. Each and everyone will be able to understand what I'm teaching.
Na manufaa yameonekana.
In my class, about
Darasani kwangu asilimia 80 mpaka 90 wanaweza kusoma vizuri kutokana na mbinu ninayotumia kuwafundisha.
because of how I use the approach.
Na huu ndio ushauri wa Mwalimu Sam kwako.
When you want to do anything in life, you have to know the basis of each and every subject to acquire broader knowledge to overcome the challenges that you are facing in life.
Ukitaka kufanya jambo lolote kwenye maisha, inabidi ufanye misingi kwenye kila somo ili kupata uelewa mpana wa kukuwezesha kukabiliana na changamoto unazokumbana nazo kwenye maisha.